Mbele yenu ni wakuu wangu wa wilaya pamoja na wanasheria wetu 35 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao tumeona uhitaji na changamoto nyingi sana za wananchi. Wananchi wengi kutokana na uelewa mdogo wa kisheria umepelekea kupoteza haki zao nyingi sana. Maana yake ni kwamba kuna jambo limetokea, lakini hana ufahamu wa kutosha wa kisheria, anapoteza haki yake. Lakini malalamiko ya rushwa kwenye vyombo mbalimbali yamekuwa ni makubwa kiasi kwamba wanyonge wanaendelea kupiga kelele kwa kupoteza haki zao. Lakini sio hivyo tu, ucheleweshwaji wa kesi. Unakuwa na kesi zinakaa kwa muda mrefu, hazifanyiwi maamuzi. Na sehemu zingine ukienda hata kwenye mabaraza yetu ya kata unakuta kuna kesi iliyoamuliwa kwenye ngazi ya kata ambayo imeamuliwa kinyume na uelewa, kinyume na sheria, kwa sababu unakuta hata walioko kwenye kata kwenye baraza la ardhi hawana uelewa wa kutosha wa mambo ya kisheria, na mwisho wa siku kupelekea pia mwananchi kupata shida au kupoteza haki yake. Lakini ziko changamoto pia kwa waajiri, kuachishwa watu kazi, kufukuzwa kazi bila hata kuzingatia taratibu za kisheria au za kiutumishi. Kwa migogoro mingi ya ardhi, lakini iko migogoro pia mingi ya ndoa, lakini iko migogoro mingi pia ya mirathi. Sasa migogoro hii yote imepelekea ofisi yetu ya mkoa kuja na mkakati wa kumsaidia mnyonge na maskini katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tunajua yako mambo wangetamani kuyafanya lakini hawana kipato, kwa sababu ili umpate wakili lazima ulipe pesa. Sambamba na hilo, yako mambo mengine wanayapeleka kwenye vyombo vya mahakama na kufungua kesi, kumbe ni jambo la kiutawala ambao wangeweza kumuona kiongozi yoyote katika ngazi husika, wangeweza kupata majibu na mwisho wa siku wakapata haki yao. Kwa sababu hizo na sababu nyingi, mkoa ukaona ni vyema sasa tuwe na wanasheria vijana waliofanya vizuri kwenye masomo yao, wanaoweza kujitolea na kuijenga serikali yao na kujenga huduma njema ya utawala bora wa kisheria na kusaidia serikali, kwa maana kumsaidia Rais John Joseph Pombe Magufuli kutimiza azima yake ya kumpa haki mnyonge na maskini. Sababu hiyo tulisema kwenye ziara yetu ya kwamba tutafanya mpango wa kuhakikisha tunapata wanasheria watakaotoa huduma ya kisheria bure katika wilaya zetu zote tano. Kwa nao furaha njema mbele yenu wakuu wa wilaya na mbele ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba hawa tulionao sasa ni vijana, ni vichwa wazuri wanaokwenda kutuhudumia katika sekta nzima ya sheria katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunawakabidhi leo kwa wakuu wa wilaya katika wilaya zote tano na watapangiwa majukumu yao, na ni wataarifu tu wananchi, kuanzia mwakani mwezi wa kwanza, nenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya utawakuta wanasheria kabla haujachukua hatua yoyote ile ya kwenda pahala. Ukiona unadhulumiwa, ukiona unanyanyaswa, ukiona unakandamizwa, kabla hujaenda kufungua kesi mahakamani, nenda kawapitia wanasheria wetu hawa, watakupa msingi wa kisheria na hautalipa hata senti 5. Huduma hii itatolewa bure na serikali ya mkoa kupitia chini ya wakuu wangu wa wilaya. Tutaendelea kuwapa nguvu hawa vijana wetu ili waweze kuifanya kazi yao kikamilifu. Na sisi tunaamini ndani yao, wakifanya vizuri tutawapigia debe serikalini ili ajira zikitoka za upande wa wanasheria na mahakimu nao waweze kupata ili waweze kusaidia jamii yetu kwa ujumla. Wilaya ya Kinondoni itakuwa na wanasheria 9, wilaya ya Temeke inao 4, wilaya ya Ubungo ina wanasheria 6, wilaya ya Kigamboni inao 6, wilaya ya Ilala inao 6.
Naitwa Georgia Ephraim Kamina. Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kazi anayoifanya na kwa kuamini vijana kwamba wanaweza kufanya kazi. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wetu wa mkoa. Tunamshukuru kwa kazi nzuri anayoifanya, kwani anatufanya vijana tujue wajibu wetu katika jamii yetu, especially nchi yetu ya Tanzania. Tunaahidi kufanya kazi kwa uaminifu, kwa elimu tuliopata kutoka vyuoni, na tunaahidi kwa wakuu wa wilaya tutakapokabidhiwa, tutafanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano na kwa uaminifu. Mungu ibariki nchi yetu ya Tanzania. Asanteni.